Maafisa ambao watapatikana na hatia ya kupeana leseni kwa wawekezaji ambao majumba yao yanafaa kubomolewa watafutwa kazi. Hii ni kauli yake mwenyekiti wa mazingira Kareke Mbiuki, ambaye sasa amewanyoshea vidole vya lawama maafisa wanaolaza damu kazini.
Huku shughuli ya bomoa bomoa ikiendelea jijini Nairobi, kamati ya bunge kuhusu mazingira imekinyoshea kidole halmashauri ya mazingira, shirika la KFS na bodi ya maji almaarufu Warma kwa kulegea kazini. Kamati hiyo inaongozwa na mbunge wa Mara Kareke Mbiuki imesema kwamba halmashauri hiyo ya NEMA inaendelea kubomoa majumba jijini Nairobi ilhali walipeana ukaguzi na kuendelea kujenga kwa majumba hayo.
Have you been following up what they were doing with the lessons, with the conditions that you have given? If you did, how many years were those property on those sites? And what have warranted you to demolish it today?
Malalamishi ya Mbiuki yakipokewa majibu kutoka kwa halmashauri hiyo.
Cases where we have moved in and issued orders, I think we mentioned this last time, the court ruling on these cases have also been a problem. And other cases are in court, and therefore the status quo and NEMA cannot be able to act.
Kwa upande mwingine, wawekezaji wanalalamikia kupoteza kwa mali yao na kufanya kazi kiholela kwa NEMA na mashirika mengine ya mazingira.
We have been maligned as UK Center for the last 2 weeks. Today, if you go to UK Center, Nakumatt is closed. Everybody is closed because of this fright what NEMA and the task force has put, that tomorrow they're sending bulldozers to break that building. We have got all the approvals from 94. We have invested money. That property is worth more than 1 billion shillings, and we are just playing around with psychology. That we as investors are being taken round and round with threats, which is not going to help this country, is not going to help anybody.
Wawekezaji wakapandwa na mori na kutaka kujua ni kwa nini halmashauri hiyo iliwapa vyeti vya EIA ilhali walijua kinachoendelea.
Public Resources Authority, 12th of July 2017, authorizing the recanalization. And there's also an NEMA license authorizing the recanalization.
That is in which facility, in which environment?
This is UK Center.
UK. UK.
UK Center. So these two entities, these two agencies have in fact authorized the recanalization.
Do you have them there?
Yes, we've provided.
Do you have a copy with you there?
I have a copy with me.
Can you go and show him? Can they take it? Take to your CEO. The CEO is there. Just demonstrate to him the letter from him giving the authority for the canalization, UK Center. Just confirm if that letter is from National, from Water Resource Authority, or it is from another, or it is from the sea.
Actually, it's right here.
Ann Mashiriki TV.